Nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nilikuwa katika roho. Wakati huo Yohana alikuwa katika nini? Katika roho. Manake hakuna jambo mtumishi wa Mungu ataenda kwa kimwili. Ni lazima jambo lolote litaenda katika roho. Anasema nalikuwa katika roho. Manake huyu mtu alikuwa si mtu wa kawaida. Alikuwa hahubiri injili kwa kawaida. Alikuwa anahubiri injili katika roho, katika mafunuo, katika maono ya Mungu, katika roho wa Bwana. Anasema siku ya Bwana nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Anasema uyapeleke kwa hayo makanisa saba. Sasa makanisa saba ni makanisa gani? Na ni kwa nini ayapeleke katika makanisa saba? Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia hayo makanisa ninayoyataka uyapeleke, hii ishara ambayo ninakupa. Makanisa saba. Haya uyaonayo ni mambo gani yaonayo? Yohana anasema uyaandike katika chuo, halafu uyapeleke katika makanisa saba. Kanisa la kwanza ni Efeso. Kanisa la Efeso. Kanisa la pili ni Smirna. Kanisa la tatu ni Pergamo. Kanisa la nne ni Thiatira. Kanisa la tano ni Sardi. Kanisa la sita Filadelfia. Kanisa la saba Laodikia. Makanisa saba. Yohana anaambiwa haya unayoyaona uyapeleke katika haya makanisa niliyokutajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mambo gani aliyoyaona? Akasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba. Yohana anasema alipogeuka aliona vinara vya taa saba. Sasa vinara hivi vya taa saba ni vinara gani? Vinara vya taa saba. Alipogeuka aione, aisikie ile sauti mahali inapotoka. Akasema nikaona vinara vya taa saba. Ufunuo sura ile ya 5 mstari ule wa 6. Hizi taa saba alizoziona Yohana ni kitu gani? Akaona Yohana. Nisomee pale ile Ufunuo Yohana 5 mstari ule wa 6. Ndiyo. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba ameshachinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Ishia hapo. Yohana anageuka aone ile sauti mahali inapotokea, anaona vinara saba, pembe saba, na katika pembe saba anagundua kuna taa saba. Manake ni roho saba za nani? Za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Yohana anaanza kutufunulia katika roho saba za Mungu. Ufunuo wa Yohana tena sura ile ya 4 na mstari ule wa 5.
Ndiyo. Na katika kile kiti cha enzi kwatoka umeme na sauti ya ungurumo na taa saba alizoziona Yohana pale katika kisiwa cha Patmo. Anasema taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi walipokuwa wamekaa wale wazee 20, wazee wanne wenye uhai. Anasema nikaona taa saba za moto. Hizo ndio roho saba za Mungu, zile taa ambazo ameziona katika kisiwa cha Patmo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana roho saba alizozimwaga hapa duniani. Hizo roho saba anamwambia Yohana zipeleke kwenye haya makanisa. Anataja kanisa la Efeso, anamuorodheshea makanisa ambayo anatakiwa azipeleke zile roho. Tumalize na ile Ufunuo Yohana sura ya 3 na mstari wake ule wa kwanza. Tusome pale.
Na malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba,
Haya ndiyo anenayo na, yani Yesu alimfuata Yohana, nisikilize, aliyezileta roho saba za Mungu hapa duniani ni Yesu. Alipokuwa amemtokea Yohana pale katika kile kisiwa cha Patmo, akiwa amekamata zile nyota saba za makanisa, manake zilikuwa ni roho saba za makanisa. Anamletea Yohana, anamwambia, anasemaje?
Yeye aliye na hizo roho saba za Mungu,
Roho saba za Mungu na zile nyota saba.
zile nyota saba, ninajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
Una jina la kuwa hai nawe umekufa.
nawe umekufa.
Ishia hapo hapo kwanza. Mungu sababu za kuleta zile roho saba hapa duniani alijua wakati akiwa ametulia katika vilindi vya maji, anasema dunia ilikuwa ukiwa. Kwanza aligundua uhai watokana na roho. Tunaishi tukiwa tuna uhai, lakini ndani yetu tumekufa. Roho saba za Mungu. Nilitaka nikupe haya maandiko usije ukasema ni ya kufikirika kuhusu roho saba za Mungu. Anamwambia Yohana, peleka kwenye yale makanisa saba. Kanisa la kwanza ni kanisa la kiroho, Efeso. Anasema kushindana kwetu katika kile kitabu cha Efeso si katika damu na nyama, bali ni katika nini? Ufalme na katika ulimwengu wa roho. Manake kumbe kuna ulimwengu mwingine katika nguvu za rohoni. Yohana anaziona zile roho saba za Mungu kama taa zinazowaka kwa moto. Hizi roho saba tunaziona zinakuja kuajilia wanafunzi wa Yesu wakiwa wamekusanyika mahali pamoja. Biblia inasema katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, kukaja kama uvumi wa upepo ulioijaza nyumba yote, kukagawanyika ndimi za moto. Moto ni nini? Ni roho saba za Mungu zikagawanyika, zikaijaza nyumba yote, kila mtu akanena kwa lugha yake. Manake kila roho ina kazi yake katika huduma. Kila roho ina kazi yake. Kuna mwingine ni nabii, ana roho wa unabii. Hebu fungua kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12. Uone Mungu sababu ya kuzileta hizi roho. Anzia ule mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Ndiyo. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za roho ambazo ndio zile roho saba za Mungu, anasema kwa habari ya karama za roho sitaki mkose kufahamu.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa,
Najua ya kwamba mlipokuwa watu wa mataifa hapo mwanzo, mlipokuwa hamumjui Yesu,
mlichukuliwa kufuata sanamu zisizoongea,
mlichukuliwa kuziabudu sanamu zisizoongea.
Ndio maana ya Mungu kuzileta zile roho saba hapa duniani. Ni kwamba tusiziabudu tena sanamu zisizoongea. Ndani yake hazina roho. Sanamu hazina roho, hazina nguvu. Akasema hapo mwanzo mlikuwa hamjaipata ile neema ya kuujua wokovu, mkaziabudu sanamu zisizoongea. Lakini sasa anasemaje? Kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu sasa ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Bwana kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika roho wa nani? Yaani hata wewe leo hauwezi kulitoa pepo ikiwa hauna roho wa Bwana. Hauwezi kukemea ugonjwa ukiwa hauna roho wa Bwana. Hauwezi kukemea tatizo likaondoka ukiwa hauna roho wa Bwana. Hauwezi kuamuru mlima ng'oka ukiwa hauna roho wa Bwana. Isipokuwa yule mwenye roho wa Bwana ndio mwenye mamlaka ya kuliamuru jambo. Roho wa Bwana ni roho gani? Ni zile roho saba za Mungu zilizoachiliwa hapa duniani. Endelea kusoma. Kuna tofauti sasa za hizi karama, ndio hizi tofauti za hizi roho saba za Mungu. Yule yule aliyezigawanya hizi ambazo wanafunzi wa Yesu walipokuwa wametulia katika jumba la hema ya Bwana, wakagawanyishiwa roho, wakanena kila mtu na lugha yake, wasielewane. Kwa nini? Hizi roho saba ziliwakalia hawa wanafunzi wa Yesu, na zilipowakalia kila mtu alinena kwa lugha yake. Palitoka mitume, pakatoka wachungaji, pakatoka walimu, pakatoka wainjilisti, pakatoka manabii, pakatoka waonaji, pakatoka makuhani. Ndani ya ile roho wa Bwana akawajilia wale wanafunzi wa Yesu. Zikagawanyika kama ndimi za moto, maanake ni roho zile taa saba zikawashukia, zikawakalia ndani yao. Pana tofauti ya karama, ila roho ni yeye yule, na huduma ni tofauti. Bwana ni yeye yule aliyezigawa hizo huduma. Sasa hapa tupo kwenye kutenda, roho wa kutenda nini? Wa kutenda kazi, ambaye tutajifunza Alhamisi na Ijumaa. Roho wa kutenda kazi. Leo tupo kwenye roho wa unabii. Sasa twende tukaone, anasema na kuna tofauti ya huduma na tofauti ya kutenda nini? Kutenda kazi. Jana tulijifunza habari ya roho wa uumbaji. Alipoumba akaachilia roho wa unabii, na iwe nuru, ikawa nini? Nuru. Huu ni roho wa unabii. Roho wa utendaji katika zile roho saba za Mungu. Anasemaje? Mungu ni yeye azitendaye kazi zote katika wote hao roho saba. Lakini kila mtu hupewa ufunuo kulingana na roho aliye ndani yako. Kama una roho wa unabii, Bwana atakupa ufunuo kulingana na roho wa unabii aliye ndani yako. Upewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana.
Kwa maana mtu mmoja apewa roho ya hekima,
Mtu mmoja apewa roho ya hekima,
mwingine wa maarifa,
mwingine anapewa roho wa maarifa.
atendavyo roho yeye yule,
Yule yule atendaye, yule yule. Mwingine apewa roho wa hekima, mwingine apewa roho wa maarifa,
mwingine imani katika roho yeye,
mwingine na roho wa imani. Yaani ukimwambia jambo lolote yeye ni mtu wa kuamini tu.
na mwingine karama za kuponya,
Mwingine ana roho wa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ana roho wa uponyaji. Kuna wakati unaweza ukang'ang'ana kuombea mtu apone, asipone. Kwa nini? Roho aliye ndani yako pengine ni roho wa imani tu.
mwingine matendo ya miujiza,
Mwingine ni matendo ya miujiza. Huyo huyo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wakati akisema nabadilisha jiwe kuwa mkate, linabadilika. Kwa nini? Roho aliye ndani yake ni roho wa miujiza.
mwingine unabii,
Mwingine unabii ambao tunajifunza leo.
mwingine kupambanua roho,
Mwingine kuzipambanua roho.
mwingine aina za lugha,
Mwingine aina za lugha.
mwingine tafasiri za lugha.
Mwingine tafasiri za lugha.
Katika kazi hizi zote
Katika kazi hizi zote
huzitenda Roho yule
huzitenda roho yule mmoja ambaye tunaona Yesu anamkabidhi Yohana,
ambaye
ambaye huyu roho akimwagiwa kila mtu peke yake.
kama apendavyo yeye.
Kama apendavyo yeye. Kaa hapa, panatosha. Yaani Mungu akipenda akupe roho aina gani kwenye maisha yako, wala haangalii utakuwa ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unang'ang'ana kuomba kweli, unaiombea familia, lakini tazama kile unachokiomba. Mungu alikupa karama gani? Hiyo karama ni roho ambaye yupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama moyoni unajisikia kuomba, wewe una roho wa imani, roho wa uombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata mimi mwenyewe unavyoniona hapa, nikupe ushuhuda. Hapo mwanzo sikuwa na hii huduma, lakini siku moja niliingia kwenye maombi, nikamwambia Bwana, nataka uniambie mimi ni nani kwako. Ukimwambia Mungu mimi ni nani kwako, ataiachia ile roho ambayo ametaka wewe uwe nayo. Akaniambia, nimekufanya uwe nabii wa mataifa. Akaimwaga roho ya unabii ndani yangu. Na akasema, nitakuamuru kuifanya kazi yangu. Nilikuwa mbishi sana. Nilikuwa mbishi. Kuna wakati hata mchungaji ananiambia, mwanangu wewe hauko hivyo. Wewe una huduma kubwa sana. Naiona huduma ndani yako. Lakini mimi nilikuwa mbishi. Siku moja nakumbuka tulikuwa tumekaa hapa. Roho wa Bwana akamjia baba yangu wa kiroho. Akanikemea sana kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanikemea sana kwa hekima. Akaniambia, nikikutazama sio wewe. Ndani yako ninaona huduma kubwa. Alinikemea sana. Nikahuzunika moyoni. Naogopa sana kukemewa na mtu wa kiroho. Kuyakataa yale ambayo yeye anayaona kwangu, naogopa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomrudia Mungu nikamwambia, sasa nimekuelewa, nenda ukaniachilie ili niifanye kazi yako. Bwana akaanza kunitumia, akaiachilia ile roho ya unabii ndani yangu. Lakini mtu mmoja aweza kupewa roho za aina nyingi. Unaweza ukawa nabii lakini ukawa muonaji. Unaweza ukawa muombaji lakini ukawa mwinjilisti. Unaweza ukawa mwinjilisti ghafla ukawa mtume. Mungu anaangalia kiwango ulichonacho ndani yako. Yusufu alikuwa mchunga tu kondoo. Musa alikuwa mchunga tu ng'ombe za baba mkwe wake. Lakini Bwana akamuona katikati ya uchungaji, Musa akaibeba hukumu ya Israeli kuwatoa katika nchi ya Misri. Katikati ya uchungaji Mungu anaona una karama ya kuwaponya watu. Katikati ya uchungaji Mungu anaona una karama ya kuwainua watu. Roho saba za Mungu zinatenda kazi katikati yako. Mwambie jirani, wewe una roho gani? Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari ule wa 13, kuna watu wana roho wa shetani, sio roho wa Bwana. Huyu roho wa shetani naye ana roho zake. Hebu soma ule mstari. Huyu roho wa shetani naye ana roho zake. Mungu ana roho zake, shetani naye ana roho zake. Mstari ule wa 13.
Maandiko yanasema, nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zitoka katika kinywa cha yule
Ndiyo. Nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura, zinazotoka katika kinywa cha yule mnyama.
katika kinywa cha yule mnyama
Katika kinywa cha yule mnyama.
na kinywa cha yule nabii wa uongo.
Nabii wa uongo.
Hizi ndizo roho za mashetani.
Ndio roho za nani? Ishia hapo hapo. Piga Yesu makofi kwanza, kwa sababu yeye anatufunulia yale ambayo hatuyajui. Roho wa Mungu ana roho saba. Tunapiga magoti, tunamuomba Mungu. Jiulize, una roho za mashetani ama una roho wa Mungu? Anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa msubiri ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu itawasaidia nyinyi ikiwakalia juu yenu.
Walipokuwa wametulia, ghafla ile nguvu ikawajia. Sasa kwa nini nasema kuna roho tatu za uchafu? Roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura na nabii wa uongo. Katika hizi roho kuna dini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nabii wa uongo manake ni wale ambao wamesimama katika dini kumshambulia Mungu, kumtukana Mungu kwa njia ya maneno ya Mungu, kwa njia ya neno la Mungu. Ni nabii wa uongo, manake anatumia neno la Mungu kulibadilisha. Huyu ana roho wa shetani ndani yake. Biblia inasema hakuna mtu anayesema Yesu ni Bwana isipokuwa mwenye roho wa nani? Wa Mungu. Ukiona mtu anamkataa Yesu, ndani yake kuna roho wa shetani. Wewe unayekataa muujiza wa Mungu aliye hai, ndani yako kuna shetani. Na wale ambao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wale ni watu ambao imani zao hawamwamini Mungu aliye hai, ndani yao kuna roho wa shetani, kwa sababu wanayapenda mambo ya giza, wanapenda mambo ya gizani. Wanaoishi gizani ni wanani? Ni waibilisi. Kama unapenda mambo ya waganga wa kienyeji, manake umemuondoa huyu Yesu ambaye ni nuru kwetu. Amesimama kama taa, amesimama kama nuru kwenye maisha yetu. Ukienda kwa waganga umelifuata giza. Sema amina mahali ulipo. Roho tatu za uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo kwenye mkesha ujifunze vizuri hizi roho tatu za uchafu. Leo tutakwenda kwenye roho ya unabii. Nenda kafungue kile kitabu cha Ezekieli 37. Kuna watu hapa Yesu anataka kuwatoa katika hali waliopitia mwanzo, imewafanya mpaka wafike wakati wa jioni hawafai, wachanganyikiwe. Kuna roho ya uchafu ilikuingia ndani yako, inatenda kazi mpaka leo. Wengine ni laana za wazazi. Baba yako, mama yako alitoa neno la laana, akaweka roho ya uchafu kwenye maisha yako. Leo tunaye roho wa unabii atendaye kazi kwa nuru, aletaye nuru ya kutoa kwenye uchafu kwenye maisha yako. Anamwambia Balaamu, usiende pamoja na hawa watu, maana hawa watu unaowaona, hili jeshi unaloliona limebarikiwa, hakuna laana itaingia. Neno linasema mwana hatabeba uovu wa baba yake. Kama baba yako alikuwa na matendo machafu, akataka kukuambukiza na wewe utembee katika uchafu wake, leo hapa unaachilia. Leo hapa unaondoka. Unarudi ukiwa safi. Unaondoka ukiwa salama. Laana yote waliokutengenezea, haijalishi ni mababu, inaondoka leo hapa. Kwa maana yupo Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho wa usafi yupo ndani yetu. Yesu anazaliwa kama taa, kama nyota inayoleta nguvu ya Roho, aliyekuja kutangaza ile roho inayotenda kazi ndani mwa watu. Anasema kitakachozaliwa ni kitakatifu. Ni kweli laana inakutafuna. Leo Yesu atakwenda kubadilisha. Ezekieli 37 mstari wa kwanza, roho ya unabii, mambo yaliyokufa, mambo yaliyopotea, leo tunataka tukayarejeshe. Jana tulikuwa katika roho wa uumbaji, tukayaumba mambo yaliyokufa. Leo twende kwenye mambo yaliyopotea au laana iliyosababishwa na wazazi ikatembea kwenye maisha yako. Anasema una jina lililo hai, lakini ndani yako umefanyaje? Una jina lililo hai. Tunakuona we ni Samueli, lakini tunamtaka yule Samueli mwenye roho wa Bwana ndani yake, akiyatenda mambo yanaonekana, akisema jambo linatokea, akisema kitu tunakiona. Lakini Samueli wa leo si yule nabii tunayemjua sisi, si yule mfalme tunayemjua sisi. Wana majina yaliyo hai, lakini ndani yao wamekufa.
Kuta mtu anaitwa kabisa Samson. Msome Samson ujue historia yake kwanza. Jina la Samson ukilitaja, umetaja jina lenye nguvu. Lakini angalia, una jina lenye uhai ndani yake, lakini unaonekana ukiwa umekufa. Hezekia anatokewa katika roho yule yule wa Bwana. Anaambiwaje katika kitabu cha Ezekieli? Ndiyo,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akanipeleka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
naye akanichukua nje katika akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo
Akanipitisha karibu nayo pande zote.
pande zote. Tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda,
Anasema nilipotazama nikagundua kuna mifupa mingi katika ule uwanda.
nao tazama, ilikuwa mikavu sana.
Mifupa ilikuwa mikavu sana.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Nami nikajibu,
Nami nikajibu, Bwana Mungu, kuna wakati wewe hauwezi kuyafanya mambo yaliyopotea kurudi.
Ee Bwana Mungu,
Kuna wakati tafuta roho wa Mungu kwanza. Mwambie Mungu, siwezi, wewe ndio unayeweza kuyarudisha mambo yaliyopotea, mambo yaliyoibiwa, mambo yaliyochukuliwa. Mimi siwezi. Ezekiel anasema, Bwana Mungu, mimi sijui,
wewe wajua.
wewe ndio unajua.
Akaniambia tena,
Akaniambia tena,
toa unabii juu ya mifupa hii,
toa unabii, manake ndani yako nimeweka roho wa unabii. Ukisema jambo linatokea. Mungu anamwambia Ezekieli, toa unabii juu ya mifupa hii. Iambie mifupa hii, uiambie mifupa hii, enyi mifupa mikavu.
uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
Anasema lisikieni neno la Bwana.
Bwana Mungu aiambia mifupa
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya,
maneno haya, tazama, nimepula pumzi ndani yenu,
tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi,
nanyi mtaishi. Nami nitatia mifupa yenu juu yenu,
na nitatia mishipa juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu,
nami nitaleta nyama juu yenu. Yule Mungu wa uumbaji, tazama, anasema katika mambo yote yatendayo, huyu roho wa unabii anaanza kutoa unabii wa pumzi yenye uhai, halafu analeta roho wa uumbaji, anasema nitatia mishipa juu yenu, nitatia nyama juu yenu. Anasemaje tena? Na nitafunika kwa ngozi
kutia pumzi ndani yenu,
na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Hapa Ezekieli anapewa maneno na roho wa Bwana. Anasema utakapoiambia mifupa hii, roho wa Bwana asema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani, ukiombaga unaombaje? Ukikemea pepo unakemeaje? Muulize tu, ukikemeaga pepo unakemeaje? Toka pepo. Yaani unaishi hivyo, toka pepo. Toka pepo. Unaposema toka roho mchafu, ukiliita pepo umelitukuza. Yaani kuna wakati liseme, lipe ukweli kwamba lenyewe ni roho ya uchafu. Toka roho ya uchafu ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ndio limebeba zile roho zenye nguvu za Mungu. Jina la Yesu limebeba roho zinazoleta miujiza. Jina la Yesu limebeba roho zinazoleta baraka. Jina la Yesu. Ndio maana pepo ukimfukuza kwa jina la Yesu wa fulani, mwambie jirani yako, kuna wakati unakemea pepo kwa jina la Yesu wa fulani. Wewe mwambie hivyo hivyo. Mwambie kuna wakati unakemea pepo kwa jina la Yesu wa fulani. Yesu wa fulani amenisaidia. Wewe litakuburuza. Waulize wana wasekewa, wale watoto saba wana wasekewa walichofanyiwa. Tunakufukuza wewe pepo kwa jina la Yesu wanaomhubiria Yohana na Petro. Likawakusanya, likawaburuza lile pepo. Lazima uwewe ujitambue ndani yako una roho wa aina gani. Kuna roho tatu za uchafu, alafu kuna roho saba za Mungu. Ukiwa unaanza kuyapenda mambo ya dunia, anza kujichunguza mara mbili mbili. Haupendi maombi, Unapenda nini? Maombi haupendi, unapenda nini? Haupendi kusoma neno, unapenda nini? Haupendi kwenda kanisani, unapenda nini? Wapi unaenda? Biblia inasema tusifatishe dunia na mambo yake. Mungu hizi roho ameziachilia katika makanisa. Hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamekusanyika kwenye kanisa ndani ya hekalu, ndipo Bwana akawavuvia kwa roho wake. Sio nyumbani, sio mitaani. Kule mitaani ni pakwenda kuitenda kazi tu. Hakuna jambo kwako litakaa kama una roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema toa unabii juu ya mifupa iliyokauka. Kuna watu wana mifupa iliyokaa miaka mingi kwenye maisha yao. Kuna watu wakitembea anakumbuka tatizo lililotokea miaka ya nyuma. Anakumbuka tukio alilofanywa miaka ya nyuma. Linamfanya apoteze amani. Linamfanya achanganyikiwe. Nisikilize nikwambie, leo tunaye roho wa unabii hapa. Leo tunaye roho wa unabii hapa. Leo tunaye roho wa unabii hapa. Yule roho anayesema alisikie neno la Bwana, mifupa ikawa hai, watu wakainuka, watu wakasimama. Ule utu wako wa zamani wenye heshima unarudi leo. Yale mambo yaliyopotea yanarudi leo. Tunaye roho wa unabii hapa. Tunaye roho wa unabii hapa. Yesu ananionyesha ishara mbaya. Kuna roho ya uchafu ilitembea kwa mtu. Kuna roho ya uchafu ilitembea kwa mtu. Kwa kuwa tunaye Roho Mtakatifu, yeye hutakasa, yeye huondoa, yeye hubadilisha. Wala hutaubeba uovu wa baba yako, wala hutaubeba uovu wa mama yako. Utabeba jina jingine lililojaa Roho wa Bwana ndani yake. Mungu anataka ndani yako kuzaliwe. Anasema wengine wana roho wa imani. Mtu mmoja akiamini tu, imani inamponya. Anamwambia Bartimayo, imani yako imekuponya. Bartimayo akafumbua macho akaona. Wengine wana roho ya uponyaji, wengine roho za miujiza. Tamani leo Mungu akufunulie roho aliye ndani yako. Kuna wakati unalia shida, hata ukiomba haufanikiwi. Kwa nini? Haujui aliye ndani yako ana kazi gani. Haujui aliye ndani yako ana nguvu gani. Pengine aliye ndani yako ni roho wa unabii. Wewe unahangaika. Mwinjilisti. Tamani kumwambia Mungu, mimi ni nani kwako? Kama ni nabii wako, nina haki kuyapitia haya. Kama ni mtumishi wako, nina haki kuyapitia haya. Haleluya. Haleluya. Kama mimi ni mtumishi wako, nina haki kuyapitia haya. Nina haki haya nikute. Mwambie Bwana, yeye anasikia. Haleluya. Nilipokuwa kwenye maombi jana, Yesu akaniambia kuna mtu anapitia nyakati ngumu sana, anahitaji sana maombi, anahitaji sana maombi. Na amesema jambo alilofanyiwa ni la kudhihakiwa, la kutiwa aibu, limemuondolea utukufu. Hata akilifikiria linamuumiza moyoni mwake. Nataka sasa hivi tunaye roho wa unabii, yule aletaye uhai, yule aletaye uhai. Anasema nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Yupo Roho aletaye uhai. Tupo na maombi. Tupo na maombi. Simama kwa miguu yako. Alhamisi, jitahidi sana kuja kwenye maombi. Tuzisome hizi roho za mashetani zina kazi gani. Tuzijue roho saba. Leo tupo roho ya pili, roho ya unabii. Ijumaa tutazichambua roho zote zilizobaki. Alhamisi tutasoma roho za mashetani zina kazi gani. Ijumaa tutachambua roho saba. Kutakuwa na walimu wa kutosha watakuchambulia hizi roho na zina kazi gani kwenye maisha yetu. Halafu ujichunguze, nina roho wa aina gani? Kwa nini ukifika wakati wa kuomba ghafla unaanza kubadilika, uvivu unaanza kuingia? Roho aliye ndani yako ni roho wa aina gani? Roho aliye ndani yako ni roho wa aina gani? Kwa nini ukifika tu muda wa maombi unaanza kufikiria mambo yasiyo na maana? Hata linaposomwa neno uelewi roho aliye ndani yako ni roho gani. Na ndio maana hata unapoomba Mungu akitazama ndani yako huna nguvu, huna hoja yenye nguvu. Kwa sababu Biblia inasema hakuna mtu asemaye Yesu ni Bwana ambaye hana roho wa Mungu. Hawezi kulikemea jambo ukiwa hauna roho wa Mungu. Amesema mtu yeyote akitaka kuniabudu aniabudu katika roho na kweli. Unapomuomba Mungu muombe katika roho na kweli. Hana alizama rohoni, anasema nimemimina moyo wangu kwa Bwana, roho na kweli. Anawaambia wanafunzi wake, hauwezi kuamuru mlima huu utoke kwa hali ya kawaida, ila kwa kusali na kufunga. Kwa nini? Ni lazima umruhusu Roho wa Bwana kwanza, yeye atendaye ishara na miujiza, aje afanye kazi ya kuteketeza kupitia neno lako. Samson asingeweza kuwapiga Wafilisti, asingeweza kuwa na nguvu zile, asingekuwa na Roho wa Bwana. Tamani kuwa na yule Roho wa Bwana ndani yako. Hakuna gonjwa litakaa, hakuna laana itakaa. Tamani sana Roho wa Bwana akae ndani yako. Funika macho yako, nyoosha mikono yako juu. Tamani sana Roho wa Mungu awe ndani yako. Alipo Roho wa Mungu, yote yanawezekana. Yaliyoshindikana yanawezekana. Alipo Roho wa Mungu, yale yanayokuumiza yanaondoka. Yesu anaondoa huzuni yako. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho. Paza sauti yako. Alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yote, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Tukiomba kwa imani, alipo Roho yanawezekana. Na magonjwa tukiomba, alipo Roho yanawezekana. Nyosha mikono yako juu. Yupo Mungu atendaye miujiza.
Yupo Roho atendaye miujiza. Kuna jambo linakutesa, kuna jambo linakuhangaisha. Yupo Roho wa Bwana atendaye ishara na miujiza. Yupo Roho wa Bwana atendaye ishara na miujiza. Oh, Yesu, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Baba awezaye mambo yote. Yeye ni Mungu awezaye mambo yote. Amesema ya kwamba mkiniomba lolote nitalitenda, ila katika Roho yote yanawezekana. Yote alipo Roho yanawezekana. Yote, yote, oh, alipo Roho yanawezekana. Kwa imani tukiomba, alipo Roho yanawezekana. Bwana, mahali ulipo, anza kumtazama Mungu, anza kumtazama Roho wa Bwana, anza kumwangalia Yesu aliye ndani yako. Msogelee Bwana kwenye kiti chake cha enzi, aliyekamata roho saba za Mungu. Mwambie Bwana, mimina roho wa uponyaji ndani yangu. Mwambie Yesu, mimina roho wa unabii ndani yangu. Kuna wakati hata ukiomba nguvu hauna, yupo Bwana aletaye nguvu. Yupo Yesu aletaye nguvu. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Nyosha mikono yako juu, kuna jambo linabadilika. Roho wa Bwana yuko katikati yetu. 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 Hakuna laana itakayobaki. Hakuna mateso yatakayobaki. Roho wa Bwana yuko katikati yetu. Roho wa Bwana ameshafika mahali hapa. Roho wa Bwana amefika mahali hapa. Roho wa Bwana amefika mahali hapa. Hakuna jambo gumu. Hakuna jambo gumu. Hakuna jambo gumu. Yupo Roho wa Bwana mahali hapa. Yupo Roho wa Bwana mahali hapa. Namuona Yesu anashuka. Namuona Yesu amekukaribia. Namuona Yesu anakugusa. Namuona Yesu anabadilisha. Namuona Yesu anasema na wewe. Mahali ulipo, mahali ulipo, mahali ulipo. Roho wa Bwana ameshuka. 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 Roho wa Bwana anasema na wewe. Roho wa Bwana amesema na wewe. Ameyaona mateso yako. Ameyaona machozi yako. Ameona ulivyolia. Amekuja kama moto. Amekuja kama moto. Amekuja kama moto. Ateketeze kila jambo linalokuumiza kwenye maisha yako. Amekuja kama moto. Yupo Roho wa Bwana mahali hapa. Yupo Roho mahali hapa. Yesu anagusa. Yesu anagusa. Yesu anagusa. Yesu anagusa. Anaondoa hukumu. Hukumu ya wazazi. Anaondoa hukumu. Anaondoa laana. Laana ya wazazi. Yupo Yesu mahali hapa. Yupo Yesu mahali hapa. Yupo Roho wa Bwana mahali hapa. Yupo Roho wa Mungu mahali hapa. Yale yaliyokushinda, yale yanayokuumiza, yale yanayokutesa, yale yanayokutesa, yaliyosimama kukuharibia kwenye maisha yako, yupo Roho wa Mungu aletaye uzima, aletaye uzima, yule roho wa unabii aletaye uhai, aletaye uhai. Yupo mahali hapa, yupo mahali hapa, yupo mahali hapa. Hakuna jambo, hakuna jambo litakalobaki palipo na Roho, palipo na Roho, Roho wa Bwana. Jambo lolote lililokaa kwenye maisha yako, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yule Roho wa Mungu aletaye uzima, aletaye uzima, aletaye uzima. Namuona Roho wa Mungu mahali hapa. Namuona Roho wa Mungu mahali hapa.
Namuona Roho wa Mungu mahali hapa. Yesu, yale yaliyokushinda mwambie Bwana wewe unaweza. Yale yaliyokushinda mwambie Yesu wewe unaweza. Toa unabii kwenye maisha yako. Toa unabii kwenye maisha yako. Mwambie Bwana ni wewe peke yako unaweza. Uliyezigawa roho saba, uliyezigawa roho saba, roho ya unabii, roho ya uonaji, roho ya uumbaji. Kuna mambo kwangu yamekufa. Bwana, unajua kutia pumzi ya uhai. Naomba unisaidie Bwana. Naomba unisaidie Bwana. Anza kuomba mahali ulipo. Mwambie tu Yesu, wewe ni Mungu wangu. Na kutegemea katika mambo yaliyokufa. Na kutegemea katika mambo yaliyokufa. Wewe wajua kunitia uhai. Wewe unajua kunitia pumzi ya uhai. Bwana wajua kuniinua. Bwana wajua kunisimamisha. Roho wa Mungu anapokaa, Roho wa Mungu anapokaa, jambo linabadilika, mambo yanabadilika. Yaliyozama rohoni, yaliyozama rohoni, yeye huyaibua, yeye huyaibua. Mahali ulipo mwambie tu Bwana, mahali ulipo mwambie tu Bwana, na kutegemea wewe, na kutegemea wewe. Kuna mambo yamekufa maishani wangu. Ulimwambia Ezekieli atoe unabii juu ya mifupa mikavu, nayo mifupa ikaishi, nayo mifupa ikaishi. Mwambie tu Bwana mahali ulipo, mwambie tu Yesu mahali ulipo, na kutegemea wewe Bwana katika maisha yangu. Kuna mambo yamekufa, uchumi umekufa. Hey, mwambie tu Yesu mahali ulipo. Mwambie tu Yesu mahali ulipo, yale mambo yaliyokufa katika maisha yangu. Kuna wakati nachanganyikiwa, kuna wakati najiona sifai. Mwambie tu Yesu, Yesu nakutegemea, Yesu nakutegemea. Omba tu mahali ulipo, usinyamaze kimya, tembea hapa na pale. Mwambie tu Bwana, ulinipa roho ya unabii, ulinipa roho ya unabii, na umesema ya kwamba nitakaloliomba kwako nawe utatimiza. Bwana nitengeneze, Bwana nitengeneze, Bwana nitengeneze, Bwana nitengeneze. Maisha yaliyoharibiwa, maisha yaliyoharibiwa, natoa unabii kwenye mifupa iliyokauka, natoa unabii kwenye mifupa iliyokauka. Omba tu mahali ulipo, mwambie Bwana, najua kuna mahali nilianguka, nawe neno lako linasema mwenye haki akianguka mara saba anaweza kuinuka. Bwana niinue, Bwana niinue, Bwana niinue. Mwambie Yesu akuinue mahali ulipoanguka. Yule Roho wa Bwana ainuaye watu kutoka mashimoni, ainuaye watu kutoka kuzimuni. Mwambie Bwana niinue, na kutegemea wewe, na kutegemea wewe. Ile mifupa mikavu iliyokauka kwenye maisha yangu, mwambie tu Yesu mahali ulipo, usinyamaze kimya. Sema tu na Bwana, omba tu mahali ulipo. Kwa jina la Yesu. Baba nakutegemea, Yesu nakutegemea, Roho wa Bwana nakutegemea, Roho wa Bwana nakutegemea. Wewe ni Mungu wangu uliyenipa karama, uliyenipa kipawa. Baba nakutegemea. Sema na mimi Bwana, sema na mimi Bwana. Kwenye maisha yangu yapo mambo ambayo yamekufa kwenye maisha, yapo mambo ambayo yamezamishwa, yapo mambo ambayo yameondolewa. Ule utukufu ulioondolewa, Yesu ni wewe. Nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako, nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Omba tu mahali ulipo, mwambie Roho wa Bwana, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Roho wa Bwana nakutegemea, Roho wa Bwana nakutegemea. Peke yako unastahili, peke yako unastahili. Njoo mahali hapa Bwana, nakutegemea wewe. Wewe ni Mungu wangu unayenisaidia, unayenifunulia yale yaliyo gizani, yale yaliyo gizani. Kuna mambo yameibiwa, kuna mambo yamechukuliwa. Yesu, sina nguvu, nimepoteza tumaini, nimepoteza tumaini. Mwambie tu Bwana, nakutegemea wewe. Kuna wakati kuna roho zimekushika, roho za kuzimu. Kwa jina la Yesu, mwambie Bwana, Zile roho za kuzimu zilizonikamata, roho za uchafu, roho za mapepo, roho za uchafu zinazoniandama, mwambie tu Bwana, naomba roho wako apate kuzitoa hizi roho za uchafu. Kwa akili zangu siwezi kuziondoa, kwa uwezo wangu siwezi kuziondoa. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, roho za uchafu, roho za uchafu, roho za kuzimu, roho za uchawi, roho za ushirikina, roho za uganga zilizofunga maisha yangu, haya tawanya sasa, haya tawanya sasa zile roho, roho za uchafu, roho za uchafu zilizofunga maisha yako, roho za laana, roho za laana zilizofunga maisha yako, roho za laana zilizofunga maisha yako. Mwambie tu Bwana, naziondoa sasa, nasambaratisha kila roho ya uchafu, kila roho ya uchafu, kila roho ya uchafu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu mahali ulipo, roho ya uchafu inayoniandama, roho ya laana inayoniandama, roho ya mikosi inayoniandama, kwa damu ya Yesu ninaisambaratisha, ninaisambaratisha. Yupo Roho wa Mungu ajaye kama moto, ajaye kama moto kwa jina la Yesu, ajaye kama moto, mwenye kuteketeza roho za uchafu, mwenye kuteketeza roho za laana, mwenye kuteketeza roho za laana, mwenye kuteketeza roho za laana. Yupo Roho wa Mungu, yupo Roho wa Mungu. Mwambie tu Yesu, mwambie tu Yesu mahali ulipo, usinyamaze. Mwambie Bwana, ninaziondoa roho za uchafu zilizokaa ndani yangu, zilizokaa ndani yangu, zilizokaa ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie tu Bwana mahali ulipo, mwambie tu Bwana mahali ulipo, ninachomoa kila roho ya laana, kila roho ya laana, roho ya mikosi, roho ya kukataliwa, ninaiondoa roho ya uchafu kwa jina la Yesu. Roho ya uchafu, roho ya giza iliyonitanda, omba tu mahali ulipo, ongeza bidii ya maombi, ongeza bidii ya maombi. Kataa roho ya mizimu, kataa roho ya mizimu, kataa roho ya mizimu kwa damu ya Yesu. Roho ya mizimu ya kifamilia inayokuandama, inayokuandama kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaondoa roho zote za mizimu, roho zote za mizimu inayoniandama, roho za uchawi zinazonifuatilia, roho za uganga zinazonifuatilia, roho za laana upande wa baba, upande wa mama zinazonifuatilia, chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na vua ile roho, vua ile roho, roho ya uchafu, vua ile roho. Omba kwa vitendo, usinyamaze kimya, omba kwa vitendo kwa damu ya Yesu. Roho ya laana, roho ya laana, roho ya mikosi ninaivua sasa, ninaivua sasa kwa damu ya Yesu, ninaivua sasa roho ya mikosi, roho ya kukataliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninachomoa kila roho chafu iliyonitanda, roho ya kukataliwa, roho ya mikosi kwa damu ya Yesu. Chomoa mahali ulipo, chomoa mahali ulipo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho inayoniandama, kila roho inayoniandama kwa damu ya Yesu, chomoa, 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 chomoa kwa jina la Yesu. Roho za mashetani, roho za mashetani, roho za uovu zinazoniandama, roho za laana zinazoniandama, roho ya kukosa inayoniandama kwa damu ya Yesu, chomoa mahali ulipo, vua ile roho iliyokuvaa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Omba mahali ulipo, omba mahali ulipo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila roho ya uchafu ndani yangu, kila roho ya uchafu ndani yangu inayoniandama, iliyosimama kuleta laana kwenye maisha yangu, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa kwa damu ya Yesu, roho ya kukosa, roho ya kukosa ni roho ya uchafu. Mwambie Bwana ondoe, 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 mwambie Bwana ondoe. Omba tu mahali ulipo, omba tu mahali ulipo, omba tu mahali ulipo, omba tu mahali ulipo, omba tu mahali ulipo. Mwambie Yesu nisaidie, Yesu nitetee. Zipo roho za uchafu zilizoniandama kwenye maisha yangu, roho za laana zilizoniandama upande wa baba, upande wa mama. Omba tu mahali ulipo, ongeza bidii ya maombi, zama rohoni, Yesu anasema hata uombapo uwe katika roho. Yesu anasema hata uombapo uwe katika roho. Omba katika roho, mwambie tu Bwana, nakataa roho ya uchafu, nakataa roho ya uchafu inayoniandama, inayoniandama kwenye maisha yangu. Hey, omba kwa kinywa chako, omba kwa kinywa chako, omba kwa kinywa chako. Omba kwa kinywa chako. Hey, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Tamka, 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 tamka mahali ulipo. Kataa kila magonjwa, kataa kila magonjwa, kataa kila magonjwa, kataa kila mikosi, kataa kila laana inayokuandama kwenye maisha yako. Kataa kutawaliwa, kataa roho ya kutawaliwa, kataa roho ya kutawaliwa, kataa roho ya kumilikiwa, kataa roho ya kutawaliwa, kataa roho ya kuongozwa kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana nakataa roho ya magonjwa, roho ya magonjwa. Mwambie Bwana nakataa roho ya mauti, roho ya ukichaa. Mwambie Bwana nakataa. Ondoka roho ya ukichaa, ondoka roho ya ukichaa kwa damu ya Yesu. Niachilie sasa roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa kwa damu ya Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Tayari naondoka, tayari naondoka, tayari naondoka, tayari naondoka. Yupo Roho wa Mungu, yupo Roho wa Mungu aondoe roho chafu. Yupo Roho wa Mungu. Mwambie tu Bwana nakataa roho ya kuchanganyikiwa. Omba tu mahali ulipo, tamka, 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 tamka. Mwambie Yesu nakutegemea, nakutegemea wewe uyajua ya sirini kwa damu ya Yesu. Unayajua ya sirini, yapo mambo ya sirini yaliyofungwa kwenye maisha yangu. Mwambie tu Bwana ninayakataa, ninayakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kwa jina la Yesu, kataa roho ya uchafu, kataa roho ya uchafu kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila roho ya uchafu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Kuna wakati watu wanasema mabaya, roho ya ubaya, roho ya ubaya, roho ya ubaya, roho ya ubaya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa sasa, nakataa sasa. Yesu nisaidie. Natetemesha misingi yote, misingi ya mashetani iliyopandikiza roho, roho ya ukahaba, roho ya ukahaba, roho ya ukahaba, roho ya ukahaba, ninaiondoa kwenye maisha yako. Roho ya ukahaba ninaiondoa kwenye maisha yako. Roho ya uzinzi ninaiondoa kwenye maisha yako. Hey, chomoka, hey, chomoka kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, roho ya kukataliwa ninaiondoa kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Roho ya uvivu ninaiondoa kwenye maisha yako. Roho ya kukosa ninaiondoa kwenye maisha yako. Roho ya madeni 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 ninaiondoa kwenye maisha yako. Roho ya magonjwa ninaiondoa kwenye maisha yako kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaondoa kila roho ya uchafu kwenye maisha yako, roho ya magonjwa, roho ya mauti, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kutengwa kwa damu ya Yesu, roho ya uchafu kuanzia mwilini, kuanzia mwilini, kuanzia mwilini, kwenye nafsi yako. Hey, chomoka kwa damu ya Yesu. Omba tu mahali ulipo, omba tu mahali ulipo, omba tu mahali ulipo. Naona roho inakuachia, naona roho inakuachia, naona roho inakuachia kwa damu ya Yesu. Roho ya mpinga Kristo inayokuandama, inayokuandama, ya unabii wa uongo inayokuandama, ya ukuhani wa uongo inayokuandama. Hey, chomoa kwa damu ya Yesu. Omba tu mahali ulipo. Hapana, unaomba taratibu, unaomba taratibu. Ongeza tu bidii, ongeza tu bidii, ongeza tu bidii, ongeza tu bidii. Mwambie Bwana, ninaichomoa roho ya upinga Kristo, ninaichomoa roho ya unabii wa uongo, ninaichomoa roho ya uzinzi, ninaichomoa roho ya ukahaba, ninaichomoa roho ya utapeli, ninaichomoa. Hey, chomoa hiyo roho, chomoa roho ya uchafu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya laana, mwambie Bwana nachomoa roho ya laana kwa damu ya Yesu. Roho ya laana iliyotamkwa na wazazi, chomoa kila roho ya uchafu kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Ninachomoa roho, ninachomoa roho, roho za mashetani, roho za wachawi, roho za kuzimu zinazoniandama, zilizotawala, roho za uchizi, roho za ukichaa. Hey, chomoa, hey, chomoa, Hey, chomoa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Paza sauti yako, sema e Bwana Yesu. Tunapotamka maneno haya, zama rohoni. Sema e Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema e Bwana Yesu, ninachomoa kila roho ya uchafu iliyotapikwa na maadui, iliyotapikwa na yule mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10, aketie kwenye maji mengi, na yule joka ampaye nguvu. Sema leo ninachomoa zile roho za uchafu zilizonitawala kwenye maisha yangu, roho za laana, roho za ukiwa, roho za upweke, roho za kuchanganyikiwa. Sema Bwana Yesu, ninachomoa leo, ninachomoa leo kwa damu ya Yesu. Hazina nafasi, hazina nafasi kwenye maisha yangu. Paza sauti yako, sema leo, leo ninaondoa kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti kwenye maisha yangu inayoua mafanikio, inayoua uchumi wangu, inayoua hatima yangu, inayoua ndoa yangu. Sema we roho, we roho, roho ya mauti, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema, nitatia pumzi ndani ya vilivyokufa kwenye maisha yangu. Sema leo, leo ninaamuru kila kilichokufa kwenye maisha yangu. Natoa unabii, ile roho ya unabii. Sema njoo, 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 roho ya unabii aliye ndani yangu. Natia pumzi ya uhai kwa vilivyokufa kwenye maisha yangu. Sema ee Bwana Yesu, navitia uhai vilivyokufa, uchumi wangu, uchumi wangu, fedha iliyopotea. Sema leo, njoo, njoo, njoo. Mume aliyepotea, mume aliyepotea, mke aliyepotea, watoto waliopotea. Sema leo ninawaita katika ulimwengu wa roho, ninawaita katika ulimwengu wa leo. Sema njoo kwa damu ya Yesu. Kila roho, roho ya laana upande wa baba, upande wa mama, iliyovukizwa kwenye maisha yangu, iliyonenwa kwenye maisha yangu, iliyotapikwa kwenye maisha yangu. Sema leo, leo ninaichomoa, ninaichomoa, ninalivua lile vazi, lile vazi la laana iliyotumwa na wazazi wangu na mababu na mabibi na mizimu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, naomba unisaidie. Kila roho ya laana iliyotapikwa na yule mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7 aketie kwenye maji mengi, na yule joka ampaye nguvu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Mizimu ya mababu iniachie, mizimu ya mabibi iniachie, mizimu ya baba na mama iniachie. Sema leo mizimu ya upande wa familia inakuachia, mizimu iliyokukamata inakuachia, mizimu iliyofunga maisha yako inakuachia. Yesu anakuja kama moto kwenye maisha yako. Roho wa Mungu anakukalia kama moto kwenye maisha yako. Anateketeza sasa, anateketeza sasa. Gonjwa linaondoka, gonjwa linaondoka, gonjwa linaondoka, gonjwa linaondoka, gonjwa linaondoka kwa damu ya Yesu. Laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka. Nafuta laana kwa damu ya Yesu.
Malaika naona wanatembea, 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 wanatembea. Malaika wenye nguvu wanatembea. Wanafuta laana iliyopigwa kwenye maisha yako. Wanafuta gonjwa lililokaa kwenye maisha yako. Kwa damu ya Yesu, tetemeko limeanza, tetemeko limeanza, tetemeko limeanza. Mizimu iliyokamata, mizimu iliyokamata, mizimu iliyokamata, mizimu iliyokamata kwa damu ya Yesu. Wewe laana uliyekaa ndani yake, uliyekaa ndani yake, kwa jina la Yesu na kuamuru sasa achia, na kuamuru sasa achia. Lisikie neno la Bwana. Bwana wa majeshi anasema ataiondoa laana ndani yake, ataiondoa laana ndani yake. Na chama kwa damu ya Yesu. Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda. Laana inachomoka, laana inachomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Paza sauti yako, sema, ee Bwana Yesu, ninafuta laana yote kwa jina la Yesu, ninaiondoa katika maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninapotoka hapa, nipe baraka, unipe roho ya unabii, nitakalolitamka likatokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Mahali ulipo kuna huduma Yesu anataka kuifanya sasa hivi. Kuna jambo Yesu anataka kulifanya sasa hivi. Jambo hili Roho wa Bwana amesema nami. Kamata sadaka yako. Sadaka hii ni sadaka ya ukombozi. Sadaka hii ya ukombozi ni sadaka ya ukombozi wa nyota yako. Yesu ananiambia nyota yako uikomboe. Baada ya hapa Yesu amenionyesha kuna mtu amepigwa laana, na laana hii imetokana na wazazi. Kamata sadaka yako ukomboe nyota yako mahali ulipo. Kisha kamata sadaka yako, utanyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu, nifuatize maneno haya. Wakati Adam anawazaa Kain na Habili, muda wa kumtolea Bwana sadaka ulipofika, Mungu akapendezwa na sadaka ya Habili. Mungu aliondoa laana upande wa Habili. Kuna wakati laana ipo inatembea, laana ya wazazi. Mungu anataka aseme na wewe kwa njia ya sadaka. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako nikiwa mimi mwenye laana. Najua unayajua maisha yangu. Umesema unapajua mahali nikaapo, ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Lakini umesema ya kwamba umenipa mamlaka, litakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, nitakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Nimekamata sadaka hii, kila kilichofungwa kwenye maisha yangu kinafunguliwa sasa kwa neno lako Mungu. Ninafungua zile baraka zilizofungwa katika maisha yangu kwa neno lako Bwana. Ninafungua vifungo vyote vilivyofungwa kwenye maisha yangu. Paza sauti yako, sema, ee Bwana Yesu, ninafungua kila kilichofungwa kwenye maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, ninafuta ile laana iliyotumwa na wazazi, iliyotumwa na majirani, iliyotumwa na mizimu, iliyotumwa na miungu. Sema, ee Bwana Yesu, ninapotoa sadaka hii ikakupendeze, ukaondoe laana zote katika jina la Yesu. Amen. Njoo utoe sadaka yako, alafu kuna huduma nataka niifanye. Karibu kwa ajili ya kutoa sadaka yako. Kuna huduma nataka kuifanya. Yesu ananiambia nimuombee huyu mtu.
Nimwombee huyo mtu. Wakati huo ni huduma ya private. Sasa nitaomba Niko Gospel ipate kuwafikia wale ambao kwa sasa imetosha. Tufanye huduma hii